Tunapozungumzia uwekezaji, tunamaanisha kuwa ni njia ya kufanya fedha zako kuzaa fedha zaidi. Ili uweze kuwa mwekezaji, unapaswa kuwa na shughuli itakayokuingizia kipato kwanza. Halafu ndipo unaweza kuwekeza sehemu ya kipato chako ambacho kinaweza kutokana na mshahara au kufanya biashara. Na leo hii tunaangalia uwekezaji katika masoko ya fedha na mifuko mbalimbali, ambapo uwekezaji huu huhusisha dhamana zinazomilikiwa na wadau mbalimbali. Kwa sasa hali ya uwekezaji katika mifuko ya uwekezaji ya UTT AMIS imeendelea kuridhisha baada ya Watanzania kuwa na mwamko mkubwa katika uwekezaji. Mifuko ya uwekezaji kwa pamoja inakupa unafuu wa kununua hisa za makampuni yanayofanya vizuri. Mwekezaji ana uwezo wa kupata hisa zote ambazo mfuko umewekeza kwa ununuzi mmoja. Mifuko hii ni aina ya uwekezaji wa pamoja. Inaruhusu wawekezaji walio na malengo sawa kuwekeza fedha zao kwa pamoja kwenye jalada la dhamana au mali nyinginezo.
Katika hichi kipindi kigumu kama ulivyosema cha corona kilichopita, uwekezaji kwetu wawekezaji wameingia kwa wingi sana kuliko wakati mwingine. Tunaweza tukasema kwamba wawekezaji wameshaanza kuelewa kwamba ni jinsi gani mifuko hii ina manufaa kwao na kwa familia zao kwa ujumla, hususan pale kwenye kuweka akiba na kupata faida katika masoko ya fedha na mitaji. Katika kipindi labda nisiende nyuma sana, nichukulie kipindi cha mwaka mmoja. Kipindi cha kwa mwaka mmoja labda tutoke mwezi Machi mwaka jana mpaka mwezi Machi mwaka huu. Kwa mwaka jana mfuko wa Liquid Fund kwa mfano ama Ukwasi ulikuwa na ukubwa, yani thamani ya mfuko ulikuwa ni shilingi bilioni 170. Leo hii mfuko wa Liquid ama Ukwasi ni una ukubwa wa bilioni 393, kutoka bilioni 170 mpaka 393, takriban 394. Kwa hiyo unaweza kuona mfuko umekuwa zaidi ya mara mbili kwa muda wa mwaka mmoja.
Elimu ya uwekezaji nayo imechangia kwa kiasi kikubwa, ambapo pamoja na kila mfuko kufanya vizuri kwa aina yake na kupelekea kwa muda wa mwaka mmoja tu uwekezaji umeongezeka kutoka shilingi bilioni 550 hadi shilingi bilioni 900 kwa mifuko yote sita.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuona robo mwaka ya Machi mwaka jana tulikuwa tuna kama bilioni 550 mifuko yetu yote kwa ujumla. Leo hii tuna takriban shilingi bilioni 900. Umeona? Kwa hiyo hii yote imeletwa kwa ule uadilifu na uweledi ambao tunao hapa UTT, kwa sababu sisi tunawaaminisha Watanzania na tunawadhihirishia kuwa tunaweza kuwawekezea fedha zao akiba na kuwatengenezea faida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika uwekezaji wa masoko ya fedha na mitaji tumeweza kukidhi ile kiu na mahitaji ya Watanzania, kwani kikubwa ni kuwekea fedha yao akiba na fedha hiyo hiyo ikue kwa hali ya juu. Kwa hiyo ukienda kuangalia tofauti yetu kidogo, tuna tofauti yetu unaweza kuona na bondi ile ya miaka 20 25 ni nukta kadhaa.
Lakini pamoja na yote, nidhamu ya fedha nayo imeongezeka. Mifuko ya uwekezaji kwa pamoja inaratibiwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na inadhibitiwa na sheria ya mifuko ya uwekezaji kwa pamoja. Lengo ni kumlinda mwekezaji.